Tumsifu Yesu Kristu milele amina. Kristu tumaini letu. Kwa upendo wa Kristo tumikie na kuwajibika. Wanaume wa Katoliki, nguzo imara hekalu la Bwana, pamoja na vijana, mapendo sana daima kwa vitendo. Naam, ndivyo ninavyokaribisha siku ya leo katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, mtazamaji wa Jugo Media, ukiwa nami Dismas Moses nikikuletea uchambuzi wa magazeti ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, Tukizidi kupata matumaini mapya. Lakini pia kabla ya kuanza kurasa hizi za magazeti, basi nikukumbushe wewe mtazamaji wa Jugo Media kuweza kubonyeza batani nyekundu hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa subscribe. Ni maneno magumu magumu kidogo, lakini hakikisha unayabonyeza hayo, na hayo yatakurahisishia wewe kuweza kutufikia kwa urahisi zaidi, lakini nasi kuweza kukupata kwa urahisi zaidi na ukaribu. Lakini basi tena nikukumbushe wewe mtazamaji wa Jugo Media kuendelea kufuatilia Jugo Media na vipindi vingi zaidi na zaidi vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Nikukumbushe tu kuwa kesho siku ya Dominika tutakuwa na maadhimisho ya misa takatifu mubashara kabisa kutoka parokia mbalimbali, lakini nikukumbushe lile kubwa kabisa kutoka Kahama, tutakuwa live hapa ndani ya Jugo Media ambapo tunakwenda kumpata askofu rasmi, anakwenda kusimikwa askofu rasmi wa jimbo la Kahama. Kwa hiyo ni wasii wa watazamaji wa Jugo Media kuweza kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea. Na basi nikualike nao uwe nami katika kurasa hizi za magazeti, na nikianza na gazeti la Kiongozi kwenye kurasa za mbele, habari kubwa kabisa inasema Padri Ndizeye kuwekwa wakfu kusimikwa kuwa askofu wa Kahama. Habari inatoka ukurasa wa 4, lakini pia habari kutoka ukurasa wa 5 ikisema UN Afrika ni bara tajiri sio tegemezi. Habari kubwa kabisa hizo zinanihitimishia kurasa za mbele, na sasa tupekue tujue nako ndani huko kwa undani zaidi. Na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili, habari inasema Waziri Gwajima, vituo vya kulea watoto wa mazingira magumu visiwe vya kudumu, ataka walezi wafanye tafiti wawaunganishe na familia zao. Ni waziri wa afya, jinsia na makundi maalum, anasema kwamba vituo vya kulelea watoto wa mazingira magumu visiwe vya kudumu. Anataka walezi wafanye tafiti na waunganishe watoto hao pamoja na familia zao, wasizoee tu kulelewa, lakini pia wanaruhusa na nafasi ya kuendelea kujumuika na familia zao. Nikiendelea pia habari nyingine inasema mkoa wa Ruvuma wapokea wawekezaji kutoka Misri, huku habari kurasa wa 3 ikisema Askofu Rweyongeza, vijana wa Katoliki wachague wachumba wa Katoliki, asema ndoa za mseto zinaleta migogoro, zinaathiri malezi ya watoto. Na nikinukuu anasema askofu wa jimbo Katoliki la Kayanga Mhashamu Almachius Rweyongeza amesema kuwa kanisa Katoliki linawahimiza vijana wa Katoliki kuchagua wachumba wa Katoliki tu ili kuepuka migogoro ya familia na kuwarithisha watoto imani. Vijana mapendo sana daima kwa vitendo. Vitendo vyenyewe ndio hivi sasa vinatakiwa vionekane. Sio wewe kijana Mkatoliki unakwenda kung'oa huko binti wa dhehebu fulani fulani, matokeo yake mtoto anazaliwa anakuwa hajui aende akasali kanisa gani. Leo yupo kwa baba, kesho yupo kwa mama. Imani mseto si nzuri. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunachagua kwenye viwawa pale. Hakikisha mwenyekiti unaangalia angalia vizuri pale kwenye viwawa wa jumuiya fulani, unampata pale mmoja binti safi kabisa, na mambo yanakuwa mazuri. Kiendelea pia habari nyingine ukurasa wa 3, habari inasema Askofu Musomba awataka waamini kujiombea fadhila ya unyenyekevu. Nasema askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba AOSA amewataka waamini kujiombea fadhila ya unyenyekevu ili kuacha dhambi za majigambo na mali na elimu. Tujiombee unyenyekevu zaidi, kuacha majigambo. Mi bwana, mi nimesoma. Hapana. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Nikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Askofu Musomba, mapadri msihubiri injili ya mafanikio miujiza tu. Anasema askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Lazarus Msimbe. Hapa juu basi itakuwa ni makosa ya kiufundi, wamesema Askofu Musomba, lakini ni Askofu Msimbe wa jimbo la Morogoro. Anasema ametoa wito kwa mapadri kutohubiri injili ya mafanikio kwa sababu kuna desturi ambayo inataka kuzuka hata ndani ya kanisa kwa waamini kutaka miujiza na mafanikio tu. Na hii si misingi ya kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki alipo tu kwenye kutaka kupata mafanikio na miujiza tu, hapana. Kwa hiyo waamini pia tunapaswa kujitafakari katika hili.
Lakini pia nikiendelea habari nyingine nasema Padri Ndizeye kuwekwa wakfu kusimikwa kuwa askofu wa Kahama. Anasema askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora Mhashamu Paul Ruzoka anatarajia kuongoza misa takatifu ya kumweka wakfu na kumsimika askofu mteule wa Jimbo Katoliki la Kahama Padri Christopher Ndizeye kuongoza jimbo hilo. Ni siku ya kesho hiyo, eh? Na imani wote tayari mmekwisha kuandaa mabando yenu. Kesho tayari mapema kabisa tutakuwa hapa ndani ya Jugo Media kufuatilia adhimisho hilo la misa takatifu. Ikiendelea pia habari kurasa wa 5, habari inasema viongozi wa dini wapewa angalizo matumizi ya vifaa vya kidigitali, huku habari nyingine ikisema UN Afrika ni bara tajiri sio tegemezi. Inasema inahitaji mabadiliko ya mifumo ya siasa, uhakika wa nishati na chakula. Afrika sisi ni matajiri bwana, tusijiwekeweke nyuma. Na ikiendelea pia ukurasa wa 7, habari inasema mahari sio ruksa ya wachumba kukaa pamoja. Vijana wenzangu mpo? Tumekuwa na tabia ile ya kulipa mahari alafu tunadisapia na watoto wa watu kwenda kuishi nao, tunadhani kwamba tayari tumeshafunga ndoa. Kwa hiyo tunapaswa kujitafakari, Mahari si kigezo cha kuweza kukimbia na huyo binti au huyo kaka kwa sababu tu amelipia mahari. Hapana. Nikaendelea pia makala ukurasa wa 8 nasema maadhimisho kilele cha jubilei WAWATA Dar es Salaam yafana. Wanasema wakabidhi milioni 240 kuendeleza seminari ya Visiga. Askofu Ruwaichi, tumieni talanta zenu vizuri, msioneane wivu. Hongera sana kwa wakina mama popote mlipo, Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu. Wakina mama wetu, wakina mama mnaweza kweli kweli, sio tu mkiwezeshwa, lakini kabla ya kuwezeshwa kina mama tumeona mmeweza. Milioni 240 si kidogo, lakini pia tunataraji siku za usoni hapa tutakuwa na maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya WAWATA katika ngazi ya kitaifa. Sasa nadhani haya yatakuwa ni makubwa kweli kweli, katika viwanja vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawakaribisha WAWATA wote mnaotutazama kupitia mikoa mbalimbali, mlioko huko Mbeya, mlioko Singida, mlioko Kahama pamoja na maeneo mbalimbali kuja kushiriki nasi wana Dar es Salaam, kwa kuwa hii itakuwa ni kwa taifa zima, na mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunawasubiri kwa hamu, na sisi Jugo Media tutakuwa live kabisa siku hiyo, hatutamani kukosa kwa kweli. Kwa hiyo kina mama, kazi kwenu. Na basi nikamilishe kurasa za ndani na habari kutoka ukurasa wa 12 na 13. Habari kurasa wa 12 ikisema Septemba 8 sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria Mtakatifu, birthday ya mama yetu. Lakini makala kurasa wa 13 ikisema Ukristo utusaidie kuachana na ovu la kujipendelea. Hii inanikamilishia kurasa zangu za ndani za gazeti la Kiongozi. Ukristo utuepushe na ovu la kujipendelea, tuache kuwa wabinafsi. Na basi hii inanihitimishia kurasa za ndani za gazeti la Kiongozi, na sasa nilinue gazeti la Tumaini Letu kwenye kurasa za ndani nalo, na nikianza na kurasa za mbele, habari kubwa kabisa inasema WAWATA watikisa Visiga, sema askofu awapa kibarua, awataka wamshukuru Mtakatifu Monica. Habari inatoka ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine ikisema Askofu Shao ataja siri faida mafuta ya Krisma. Na nikamilishe na habari picha inaonyesha picha ya wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wakipeleka matoleo wakati wa adhimisho la misa takatifu ya kuhitimisha jubilei ya miaka 50 ya ngazi ya jimbo iliyofanyika katika seminari ya Mtakatifu Maria Visiga jijini Dar es Salaam. Hongereni sana kina mama. Kila nikitazama baadhi ya mambo yaliyojiri katika viwanja hivi natamani tu kuendelea kuyatizama. Hongereni sana na sana. Basi niingie kwenye kurasa za ndani za gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na habari ukurasa wa pili, habari inasema waaswa kuwakumbuka wanyonge. Anasema askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi amewataka waamini kutoa kipaumbele na kuwakumbuka wanyonge na watu wasiojiweza katika karamu mbalimbali wanazoziandaa. Habari nyingine inasema Padri Laizer wafuta machozi wajane na wagane, huku habari nyingine ikisema elimu ya wapa kiburi watu kumuacha Mungu. Amesemwa na askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba. Ikiendelea pia habari kurasa wa 3, habari inasema tozo zatumika ujenzi kituo cha afya Morogoro. Serikali inafanya vizuri kwelikweli. Tozo zetu tulizozitoa kwa kipindi cha mwaka mmoja, leo walitoa tathmini kwamba wameweza kutengeneza vituo vya afya takriban 200 na kadhaa. Kwa hiyo tunawapongeza pia kwa jitihada hizo. Tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada hizo, pamoja na Wizara ya Fedha pia kwa kuandaa mikakati hii mizuri. Hongereni sana. Kiendelea pia ukurasa wa 4, habari inasema Askofu Msimbe awapa mapadri angalizo. Huku habari nyingine ikisema WAWATA watikisa visiga. Habari nyingine pia kutoka ukurasa wa 4 inasema Askofu Shao ataja siri faida mafuta ya Krisma. Lakini nikiendelea habari ukurasa wa 5, habari inasema watumwa kuwatangazia habari njema masikini. Anasema Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, amewasihi waimarishwa sakramenti ya kipaimara kutambua ya kwamba sakramenti hiyo wanatumwa kuitangaza habari njema kwa mataifa. Naam, na nikamilishe habari kurasa wa 5 na habari inayosema Wakristo wahimizwa kufanya kazi kwa bidii. Wakristo tunapaswa kufanya kazi kwa bidii kweli kweli. Nikiendelea pia ukurasa wa 6, habari inasema balozi wa Papa awahusia waamini Sudani Kusini. Habari inatoka Nairobi, Kenya. Na habari nyingine ikisema maaskofu waunda kamati ya kitaifa. Habari kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Na basi niendelee pia na habari kutoka ukurasa wa 8. Habari inasema makardinali wapya wamtembelea Papa mstaafu Benedikto wa 16. Habari nyingine ikisema Askofu Para, tufanye kazi kwa umoja, huku habari nyingine ikisema makardinali wajadili katiba ya kanisa. Na habari kubwa kabisa kutoka ukurasa wa 8 inasema Papa atuma salamu za pole Pakistani. Na sisi pia wana Jugo Media tunatuma salamu za pole kwa wana Pakistani kwa machafuko yanayoendelea huko. Mwenyezi Mungu akawasimamie na akarete amani na shwari. Nikiendelea pia habari kutoka kurasa wa 11, habari inasema maombi muhimu katika kazi, utunzaji bora wa mazingira. Maombi hayo yanapatikana kwenye ukurasa wa 11 wa gazeti la Tumaini Letu. Naona kuna matukio katika picha kwenye ukurasa wa 12 hapa. Naona picha ya watu chipukizi, naona picha za maandamano, picha za matukio mbalimbali. Kulikuwa pia na ngoma siku ile ya WAWATA. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji kuyaona haya yote, una nafasi bado ya kuyaona kupitia page yetu ya Jugo Media hapa YouTube. Unaweza ukatafuta na ukaipata misa hiyo iliyokuwa ikiruka mubashara kupitia Jugo Media. Na nikamilishe kurasa za ndani za gazeti la Tumaini Letu na habari inayosema Kayanga, jimbo kongwe lililopitia mabonde na milima. Naam, hii inanikamilishia kurasa za ndani za gazeti la Tumaini Letu pamoja na gazeti la Kiongozi. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani. Na nikianza na kurasa za michezo na burudani, gazeti la Kiongozi, naona habari kubwa kabisa nasema kuwa mwanasoka hakuwezi kuleta mageuzi kwenye soka. Anasema si kazi rahisi kama ambavyo wengine hufikiri. Ikiwa mchezaji wa soka wa zamani akipewa mamlaka anaweza kufanya mageuzi ya soka. Yeye anapopewa madaraka ya kitaasisi mfano wa Ikulu huwa ni kiongozi wa sekta zote. Naam, nikiendelea pia habari nyingine nasema Minziro, mechi za kirafiki ni muhimu. Anasema kocha mkuu wa timu ya Geita Gold Felix Minziro amesema kuwa timu yake inahitaji kupata mechi za kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa kwenye ligi na mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, hali kadhalika michuano ya kimataifa. Na nikamilishe habari za michezo kwenye gazeti la Kiongozi na habari inayosema tatizo si makocha bali muundo wa soka. Hii inanikamilishia kurasa za michezo na burudani gazeti la Kiongozi. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na habari kubwa kabisa nasema Stars ya watoa hofu washabiki. Anasema kocha msaidizi wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Mecky Maxime amefunguka kuwa kwa sasa Watanzania wanapaswa kuganga yajayo, hasa katika kuwekeza nguvu na mapenzi juu ya timu yao ya taifa. Na nikamilishe kurasa za michezo na burudani na habari inayosema Ruvu Shooting yajitabiria ubingwa ligi kuu. Anasema afisa habari wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting Masau Bwire amesema kuwa timu yake imeanza maandalizi ya sherehe za ubingwa wa ligi kuu ya msimu huu licha ya kwamba bado ni mapema sana. Masau Bwire ni msemaji mzuri kweli kweli, ni mzungumzaji mzuri kweli kweli. Kwa hiyo Sishangai kuzungumza maneno haya. Naam, basi habari hii nikamilishia kurasa zangu za magazeti siku ya leo. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi cha Kanisa Magazetini, na nikusihi wewe mtazamaji wa Jugo Media ambaye bado hujabonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako kuweza kuibonyeza ili kuweza kutupata kwa urahisi zaidi, lakini nasi kuweza kukufikia wewe kwa urahisi zaidi. Nikusihi kuendelea kuifuatilia Jugo Media na pia kuendelea kuitegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 63 5. Nitarudia 50 54 635 ili tuweze kupanua wigo wetu, tuweze kufika mikoani pamoja na maeneo mbalimbali. Bado tunahitaji vifaa vingi, kwa hiyo nikusihi uendelee kuitegemeza. Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipotoa. Lakini pia nikusihi kuendelea kufuatilia Jugo Media. Kesho siku ya Dominika, wana jimbo la Kahama wana jambo lao, tutakuwa pale live kabisa. Kwa hiyo nikusihi uendelee kuandaa bando, utume unaendelea. Jugo Media tunasema injili kiganjani mwako. Basi nikushukuru sana kwa kuwa nami siku ya leo. Kwa majina naitwa Dismas Moses na nyuma ya kamera ni director Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.